You're saying like, put me to this child around.
Sio mimi, sio mtoto.
It's not me. It's the baby.
Unajiuliza, mke wangu huyu ni mtoto au ni jini?
And you be asking question, isn't this a child or a demon?
Kwa sababu katoto hakajatoka,
Because a child is still in the womb.
lakini kanajua nyama ya nguruwe,
And you already know pork meat.
kanajua biskuti fulani na juisi fulani.
And they already know juice and all of that.
Wewe umebeba kajini yako,
You are carrying a demon.
katoto kako tumboni kanazijua na supermarket.
And a child who's in the womb already knows the supermarket.
Wamama,
Mothers.
kwa maana nawaambiaga wanaume, kuishi na viumbe hawa, Mungu akupe akili nyingi sana.
This is why I said to the mother, to live with this kind of many, God have to give you knowledge.
Ndio maana Petro akasema mkae nao kwa nini?
And that's why Peter said you need to live with them knowledge.
Kwa akili. Sasa watu wengine hawaelewi kwa akili, kwa sababu tumama tuna akili nyingi.
Because the mothers do have a lot of knowledge.
Mwanamke, ndio maana nawaambiaga wanawake wote ni maprofesa.
Women. And that is why I always say the mothers are the professors.
Mama yeyote ni ana practice udaktari, unesi, kila kitu ni profesa.
Kabisa.
Mama ni complete elimu zote zilizoko duniani.
The mother is a full package for all kind of teaching.
Hawa sio watu wa kawaida, sio kwamba nawasifia. Unasikia rafiki yangu, si wasifii.
Amen.
Hivi ni viumbe vimekamilika.
These are the creatures that are well created.
Wewe unafikiri kiumbe cha kawaida kinafundisha mtoto kutoka zero?
Ah.
You know, a mother can teach a child from zero.
Katoto kamezaliwa, anakafundisha, kanajua kuongea.
And teaching that child to start to say,
Anayesevu lugha kwa mtoto ni mama. Mama ni software.
the person who saves the language on the children is the mother.
Mama ni software, anasevu hapo ya lugha.
They have an app of language within them.
Katoto kanazaliwa kako empty, hakana kitu,
The child is being born with nothing,
lakini mama anasevu hapo,
but the mother still have an apple in them
anaanza kukafundisha katoto.
and start teaching the child.
Kwa miaka 3 mama ana apply kuwa kichaa,
And for 3 good years, a mother is playing like a crazy
anaongea na katoto kako kwenye baby shop,
Yeah.
and playing with a baby like this.
anasema baba yako
And they say, your father
yuko kazini,
went to work.
atarudi jioni,
He will come back in the evening.
atakuja.
He will come back.
Katoto kakako, lakini kanapewa taarifa za baba.
But yet, the child is getting the information about the father.
Hawa watu ni hatari hawa.
These mothers are very, very critical.
Anaanza kukaimbisha, sema babi dadi,
They start singing, Babi, Daddy.
katoto dadi dadi.
And the child also repeats, Daddy, Daddy.
Unatoka safari,
Yaoni mwana Rita
And then you come back from where you are,
unakuta katoto dadi,
akwenda nayo mumu mama.
and they start saying, Daddy.
unasema hey, kameanza kuongea.
And the father starts saying, oh, he starts speaking.
Mshukuru profesa huyu.
You need to thank the professor.
Profesa ameweka lugha ndani yake.
The professor have already made the language in them.
Katoto kanajua kusema choda, juisi, mikate. Huyu profesa,
A child is start calling things like a juice and everything. The professor have done it.
mama naweza kapima hivi mkono hivi,
The mother can just do like this by testing,
utasikia kana homa.
and then they're like, he does have a high fever.
Unamuuliza umesomea wapi?
And then you are asking them question like, where?
Mbona wewe hujasomea unesi wala udaktari?
And then you are asking them a question like, what's going on?
Automatically mwanamke ni dokta, ni profesa, ni nani?
Automatically, the mother is a doctor, professor, and everything.
Kuna wakati wanaume tunatomboka tomboka, bang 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 bang, anakuangalia,
Sometimes, as mothers, we just, the fathers are shouting and shouting, and they be like looking at you like,
sema huyu mtoto wangu wa kwanza.
and they saying, oh, this is my firstborn.
Ndio maana wakati mwingine nawaonea huruma wa mama.
Yeah.
That is sometimes I feel pity for the mothers.
Vitoto huko vinazila chakula na bembeleza mpaka vinakula.
And here the children are using,
Alafu kuna jitu zima liko na madevu yake nalo linazila, analibembeleza.
and also They need to pamper them.
Ndio maana niwaambia wamama, mshike Yesu.
That is why I said to the mothers, you need to carry Jesus.
Hapa duniani mmeteseka sana.
Because here in heaven, you are suffering a lot.
Kuna wakati nafundishaga semina ya wamama.
Sometimes I teach in the seminar of the mothers.
Katika changamoto ambazo wanawake, siku tukirudi mwaka kesho tutakuwa na semina ya wamama.
Next year when we come back, we're going to have a seminar of the mothers.
Moja ya changamoto ambazo nawaambiaga wanawake,
One of the issues that I found into the mothers,
changamoto kubwa
one of them, two of them, one of them,
mbili. Moja, mwanamke ndio kiumbe hakina kwao.
the wife is a person who don't have a place or their own place to live.
Yaani wako wana hang hang tu hapo.
They are just like this.
Kwa sababu katoto ka kike kakizaliwa pale nyumbani
Because when a girl being born at the house,
kanaandaliwa kufukuzwa.
she's been prepared to be kicked out.
Utasikia we ujifunze kupika ukienda kwako.
And they start preparing, hey, you need to know how to cook, because when you go to your own house, which means here is not a house.
Maana yake hapa sio kwake. Jifunze kufua nguo ukienda kwako.
You need to know how to do the washing when you go to your house.
Katoto kanasema okay, sawa.
And she's like, okay, that's fine.
Anampata mwanaume.
And she get a man.
Anafikiri amefika kwake.
And she think like, now I'm in my house.
Mwanaume naye anasema ufanye vizuri.
And the man also said, you need to do it correctly.
Kama huwezi kubehave vizuri
If you are not going to behave well, I will have to return you to your father's house.
na kurudisha kwenu. Sasa anajiuliza sasa kwangu ni wapi?
And she's like, what is my home now?
Hilo ni changamoto ya kwanza.
That's one of the issues they go through.
Changamoto ya pili ambayo wamama wanateseka.
A second one, that the mother goes through this kind.
Unajua wamama ndio viumbe ambao wanaamini
You know, the mothers, they believe
wanaume tutatangulia kufa.
that men will die first.
Kwa mashaka yake aliyo nayo,
Which means all the doubts that they have within them,
huyu marehemu wangu,
this the person who has already gone.
huyu marehemu to be. Yaani wanajua wakati wote atakufa, lakini akifa ananiachaje?
This dead person that is still here. And they know that they will die, but when they die, how will I remain?
Ndio maana tukikaa nao nyumbani wanatuuliza yale maswali.
And when we sit in our home with them, they ask this kind of questions.
Utasikia mme wangu.
And start saying like, my husband.
Ni mambo ya kawaida tu,
You know, it's a normal thing.
lakini nataka kujua.
But I want to know.
Kwa mfano,
For example, if you die,
ukifa hivi ile investment zetu zitakuwa zangu au za ndugu zako?
so all of that investment will be for me or for your siblings, your family.
Kwa sababu nikiangalia title deed
Because if I look on the title,
naona umejaza majina yako tu.
I can see it's all your name.
Nyumba tumejenga Afrika zimejengwa kwa majina yako.
The house we built in Africa is under your name.
Miradi tuliyoweka ni kwa majina yako.
All the investment we've made is on your name.
Hivi ukifa,
If you die,
hivi mimi nitakuwa na sehemu kweli?
will I be having any part in that?
Kwa hiyo naomba haya mambo tuyaweke sawa.
And let's make these things clear.
Alafu anakutana na mwanaume ambaye
And then you meet, she got met with the husband who's like,
ana behave kama vile yeye ndo atabaki, mke wake atatangulia kufa.
and they have got the behavior of thinking like they were the ones remaining and the wife will go first.
Anamwambia hayo mambo tutashughulikia huko mbele. Mbele wapi?
And they'll be like, we'll deal with that after.
Wakati mwenzio anahisi kama anaishi na marehemu mtarajiwa.
And yet here, your partner's thinking that you will go very soon.
Ndio maana tukilala ukikoroma, sasa hey, hey, hey.
That is why we are sleeping and they are like, hey, hey, hey.
Snowing, when you snowing, anahisi kama unakufa kufa hivi.
And they are thinking like maybe you've already passed away.
Wamama
Hey,
hatufi leo.
we're not dying today.
Tuna safari ndefu.
We still have a long journey.
Kwa nini Wote mnahisi sisi wakufa kufa tu?
Why do you always think that women will be the one dying early?